Nataka tu niwahakikishie ndugu watazamaji na wananchi wa jimbo la Itigi kwamba ziara hii imekuwa na manufaa makubwa. Binafsi nimeona kwa kweli, kama nisingekwenda kwenye kutembelea hizi shule, kuna mambo mengi nisingeyafahamu.
Sawa, tumepita kila shule lakini pia tumekutana na changamoto nyingi. Je, umejipangaje sasa kuhakikisha kuwa unatatua baadhi ya changamoto kwenye kila shule ambazo umezitembelea?
Kwanza niseme changamoto ziko nyingi. Tumekutana na changamoto za upungufu wa madawati, tumekutana na changamoto za upungufu wa mabweni ya wanafunzi, tumekutana na changamoto ya upungufu wa madarasa, tumekutana na changamoto ya upungufu wa vifaa vya michezo, tumekutana na changamoto za kiteknolojia. Unajua sasa hivi tuko kwenye mfumo wa teknolojia na habari, mambo ya tehama na vitu kama hivyo. Sasa zile changamoto kubwa kwa kweli nimezichukua na nimezidokumenti vizuri na nimeandaa ripoti nzuri ambayo mimi kwanza itanisaidia kuifikisha kule ambako nafikiria kuipeleka ili waweze kusaidia shule zangu zote za sekondari. Lakini mimi kama mbunge nimejaribu kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wangu, kusaidia vifaa vya michezo kwa maana ya jezi, mipira, lakini shule nyingi almost zote hazina mtandao, hazina internet. Sasa mimi kama mbunge nimejitolea kusambaza vifaa vya internet wifi kwenye kila shule ya sekondari. Lakini tumeona ziko changamoto kama za vyoo, upungufu wa matundu ya vyoo. Hizo nazo tutazichukua, tutazipeleka halmashauri. Kuna mambo ambayo halmashauri watatatua, lakini kuna mambo ambayo yako kwenye level ya wizara. Kwa hiyo mimi kama mimi kuna mambo ambayo nimejitahidi kuyatatua na kutoa michango. Kuna shule nimeahidi photocopy machine, kuna printer machine, lakini kuna shule nimetoa kompyuta. Naona. Kwa hiyo katika yote haya ni katika kupunguza hizo changamoto. Kwa hiyo mimi naamini hizi changamoto zitakwenda kupatiwa majibu muda sio mrefu.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.